Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 tunaweza kutafakari linaposomwa kama ifuatavyo: Nimeona jambo lingine chini ya jua, ya kwamba siku zote si wenye mbio wanaoshinda mbio, wala wenye nguvu hawashindi vita, wala wenye hekima hawapati chakula siku zote, wala werevu hawawi na utajiri siku zote, wala wenye ujuzi hawafanikiwi siku zote, kwa sababu wakati na matukio yasiyotarajiwa huwapata wote. Je, unakubaliana na ukweli huu kwamba wakati na matukio yasiyotarajiwa hutupata sote? Ukirejelea tukio lilompata. Kwa hiyo si matajiri, si wenye mbio wanaoshinda, si wenye ujuzi wala wenye hekima. Basi kujua maneno haya kunatusaidia kufanya nini? Kunatusaidia kujua kwamba tunapaswa kurekebisha hatua zetu mapema iwezekanavyo, ikiwa tu tuko kwenye wazima, tukijua kwamba muda wowote linaweza kutokea lolote. Tunapoona mtu amekufa, hilo tufanya tufikirie kwa uzito tunavyotumia maisha yetu. Tunahitaji kutumia maisha yetu kujifanyia jina zuri pamoja na Mungu wetu, kuhakikisha kwamba tunaweka mambo yetu katika njia nzuri. Yesu Kristo alisema kwamba tunaweka hazina zetu mbinguni. Kuweka hazina zetu mbinguni alimaanisha kwamba tunahakikisha tunaboresha uhusiano wetu na Mungu wetu, na hivyo hata tukifa, Mungu atatumia nguvu yake kubwa kutuinua tena na kuhakikisha tunakuwa hai. Kupitia mwenendo wetu mzuri na kufanya kazi kwa bidii, tunashiriki kutetea jina la Mungu. Tumaini la ufufuo linaendelea kutuchochea sisi sote tuendelee kufanya mapenzi ya Mungu, kuhakikisha tunakagua njia zetu na kuboresha. Tunaamini kabisa kwamba tukitumia wakati tulionao leo hapa katika njia ambayo Mungu angependa tutumie, itakuwa bora zaidi. Basi kwa kumalizia, huenda ungependa kujua Mungu anapenda tutumie wakati wetu tukiwa msibani kwa njia gani? Nitasoma andiko la mwisho kwenye andiko la Thesalonika ya kwanza sura ya 5 mstari wa 11. Kwa hiyo endeleeni kutiana moyo na kujengana kama vile kwa kweli mnavyofanya.